Ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Kiongozi wako anaweza kukukemea, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Wandugu wa Mariakani
Brethren from Mariakani
na kila mahala
and everywhere,
na wageni wetu ambao wako, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
and all our guests who are here at the moment, I greet you all in the name of the Lord Jesus.
Nisipowasalimia nyinyi nitasalimia nani?
If I don't greet you, whom shall I greet?
Nashukuru Mungu sana, Mungu kuwaleta siku hii ya leo.
I thank God very much for God to have brought you here this day.
Bahari lazima iwe na mawimbi, lakini bahari vile vile
The sea must have waves, but all the same, the sea remains the same.
mawimbi yako na watu wako humo baharini.
The waves are there, and people are just there at the sea.
Mimi nimeshukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Ndugu zangu wa Mariakani,
My dear brethren from Mariakani, you're here.
mko hapa, walio mbali na walio karibu, na wageni wetu hivyo hivyo.
Those who are far and those who are near, and all our guests the same way.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana,
It's a thing to be grateful to God indeed.
maana kila mtu angesema
Because each one of us would say, what?
ngoja nikae hapa na mngoja Yesu atafufuka.
Let me just sit down here waiting for Jesus to resurrect.
Waliambiwa nendeni Galilaya, ondokeni hapo mlipo.
They were told to go to Galilee, depart from this place where you are.
Wakaondoka wakamfuata Galilaya.
They left and followed him at Galilee.
Nanyi mmefanya vizuri kuja.
And have done very well to come.
Naamini Mungu atawapa mema.
I believe that God will give you the good things.
Sasa mwanadamu duniani anasumbuka,
Now then, a human being on this earth is suffering.
anasumbuka kwa sababu hana roho ya wana.
He is suffering because he doesn't have the spirit of a child.
Mtu aliye mwana hukaa katika maagizo ya baba yake
One who is a child stays in the commandments of his father and his mother, even his siblings.
na mama yake, hata ndugu zake. Lakini ukiona huagiziki, wewe si mwana, na kama hu mwana huwezi ukaokoka, na tena huwezi ukaokoa.
But if you find that you can never be commanded, then you're not a child anymore. And if you're not a son, then you cannot be saved. And you can never save anybody either.
Kazi ya mwana huokoa.
The work of the son must be saving.
Unaonaje yule mwana mpotevu?
How do you find that prodigal son?
Aliondoka, hakuokoka, hakuokoa mtu,
He departed. He didn't fear, he didn't save anybody either.
alirudi hivyo hivyo.
He came back in the same way.
Je, ndugu zangu, jioni ya leo mtakuwa wana?
Now then, my dear brethren, this evening, will you be children today?
Neno wana tu, mtu anasumbuka maana si mwana kwa jambo fulani, lakini ukikubali kuwa mwana, jioni ya leo utapewa haki yako, utapewa haki yako tu,
The word is being a child. One suffers because not a child in a certain thing. But once you agree to be a child, this evening, you'll be given your right. You will be given your right.
kwa sababu mwana hata huu ulimwengu huu hauokolewa na wazee, uliokolewa na mwana.
Because the child, even in this world, it wasn't saved by all people. It was saved by a son.
Hebu tusome Yohana, tusome Yohana.
Let's read the book of John. Let us read the book of John.
Mwenye kuokoa ni mwana.
The one who can save must be a son.
Ukiwa mwana unaokoa, na watu wengi si wana, ni wazee, wanajua lile na lile,
Once you're a son, you'll save. And many, many people are not children. They're so old, knowing everything.
lakini Mungu anatafuta tuwe wana.
But God wants us to be sons.
Hayo mazuri tunayoyataka tutayapata, si kwamba hayako yako kabisa.
And whatever nice things we want, we shall surely get them. It's not that they're not there, they're actually there.
Yohana 3 mstari wa 16.
John chapter 3, verse 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, kitu cha pekee.
In this manner, God loved the whole world. He gave out his only begotten Son, a very special thing.
Lakini ukiona unashiriki dhambi ile, unashiriki dhambi ile, sasa wewe si mwana na huwezi kuokoa ulimwengu.
But if you find yourself partaking in that sin, partaking in that other sin, then you are no longer a son. Then you can never save the world.
Aliokoa ulimwengu ni mwana.
The one who saved the world was a son.
Mungu akamtoa mwana wa pekee.
God gave out his only begotten son.
Kila atakayemwamini ataokoka.
For whoever will believe him will be saved.
Na ikawa hivyo.
And it was exactly like that.
Leo mnaona mko hapa ni kwa sababu ya huyo mwana, maana kazi yake ni kuokoa.
Today you find yourselves here because of this son, because his work is to save.
Mumefanya kazi ya maana.
You've done a very important thing.
Hii kazi mliofanya ndio kazi nzuri ya kuokoa.
This work you've done, that's the best work that can save.
Mtoto mdogo Mungu akamtuma ulimwenguni.
A child, a very small child, God sent him to the world.
Na kulikuwa kuna watu wazima pale wakubwa tu.
And there were so many very big adults there.
Lakini akasema wewe nenda.
But all the same, he said, just go.
Na haendi kula asali, ni matatizo, mapigo mengi tu.
And one who eats honey, then so many complications and many beatings.
Akakubali akaja duniani kutuokoa sisi.
He agreed with all that, came to the world to save us.
Akapigwa bila kosa.
He was beaten when he was very innocent.
Alipigwa kwa ajili yetu,
He was beaten for our sake
kwa dhambi zetu, kwa mizigo tuliyo nayo.
because of our sins, because of the burdens we had.
Akateseka, akasumbuka, akavuliwa nguo, yuko juu ya msalaba, anaambiwa jiokoe.
He was persecuted. He suffered. He was undressed. He was on the cross and was told to save himself.
Ulijua kuokoa wengine, haya jiokoe.
You used to save other people. Okay, save yourself now.
Yeye yuko hapo tu, hakuteremuka.
He was just there. He didn't get down.
Hata alipoteremuka akaingia kaburini na akatoka, akafufuka.
But when he came down, he got into the grave. And he got out of that. Then he was resurrected.
Hata leo anaendelea kuokoa.
Even today, he's continuing saving people. Saving people.
Kwa jinsi hii unayoiona unasumbuka, Mungu alimtuma mwana wa pekee.
In this manner, which you see, you're suffering, God sent his only begotten Son.
Kila atakayemwamini anaokoka.
For whoever will believe him, he will be saved.
Watu wanataka kupona, wanataka kubarikiwa, na baraka ziko tu, lakini mpaka uwe mwana.
People want to be healed. They want to be blessed. And the blessings are there. But you must be a son.
Yule mwana mpotevu ameandikwa hapa Bibliani, si bure.
That prodigal son is written in the Bible here. It's not in vain.
Mungu alijua kuna watu watakuwa hivi.
God knew that there will be people who will be like him.
Mali akapewa, kila kitu akapewa, hakuna kitu alichokosa.
He was given all the wealth. He was given everything he wanted. He didn't miss anything.
Akaona aondoke kwa hii mji akawe mzee mahala fulani, na akaenda.
Then he thought it best to leave that home, to become an old person somewhere. And he went.
Alikula zote pu,
He ate whatever he was given
maana alikosa kuwa mwana.
because he wasn't a son.
Ziliisha kile chakula na pesa na nguo na kila kitu,
All the food, the money, and the clothes and everything got finished.
akabaki yeye tu.
He remained just alone as he was.
Akasema nitarudi kwa baba.
He said, I'll go back to my father.
Mbona tusiwe wana jioni ya leo?
Why aren't we becoming children this evening?
Useme Mungu, mimi nakubali kuwa mwana, unisaidie niwe mwana, nifanye kama mwana, nikae kama mwana, niagizike kama mwana.
You say, God, I agree to be a son. Help me to become a son, that I may do like a son, that I may stay like a son, that I may be commanded just like a son.
Tukiwa na roho hiyo hiyo, mwana mpotevu alirudi na akachinjiwa tena na akalishwa tena na akavishwa tena.
Once you have that type of spirit, the prodigal son returned and was slaughtered for again, and was fed again, and he was dressed again.
Hata leo anaendelea kuvishwa, maana alikuwa mwana.
Even today, they're dressing him continuously because he had become a son.
Akasema nitarudi kwa baba, akashika njia, hana hata ukucha umoja, hata kibakuli kimoja, hata glasi moja hana,
He said, I'll go back to my father. He followed the way. He didn't have even one nail in his hands. He didn't even have one bowl, not even a glass. He didn't have anything.
vyote viliisha huko.
All those things got finished there.
Akasema narudi nikawe mwana sasa, tena zaidi ya mwana, nataka niongezwe lingine, niwe mtumwa.
He said, I'm going back to become a son now. In fact, more than a son. I want to be added to something else here, to be a servant.
Hata wewe uko hapa umekalia gari kutoka mbali sana
You are here having sat in a bus from very far indeed, and to be coming to sit here in this church right now.
mpaka umekaa hapa hapa kanisani hapa. Mungu ana kitu atakupa.
God will give you something.
Mungu atakupa.
God will give you something.
Mungu atakupa.
God will give you.
Mumetoka huku na kule na kule
You've come from very many different places to come to be here, come here today.
mpaka mko hapa leo. Ati urudi nyumbani huna kitu? Hapana.
Then we go back empty-handed.
Mimi najua kuna kitu.
No way. I know there's something.
Ikiwa hata mwizi anapata ana kitu, sisi je?
If even a thief gets and gets something, how about us?
Sasa kuna mtu amenyang'anya mtu hapo chini.
You can see one having robbed somebody somewhere down there.
Una 200 bwana, nataka kupanda gari hapa nende Mombasa.
Don't you have 200 shillings? I want to board a bus to Mombasa.
Oh, haya shika, nitakuregeshea.
I see. Oh, here it is. I'll return it to you.
Yeye naye ni mbwana naye.
And then he goes, he's so noble, but he says, let's just go ahead, don't return it.
Anasema hata usiregeshe, twende mbele. Unaona hayo maneno hayo?
You see those things?
Amen.
Amen.
Sasa ikiwa wewe uko hapa, umekaa nyumba hii, halafu rudi nyumbani uwe hujapata, wahubiri wako hapa, wako hapa.
Now, while you are here, you're seated in this house, and then go back to your house without getting anything. Preachers are here. They are here.
Mimi nashukuru Mungu.
I thank God very much.
Mungu alinijalia kupenda wahubiri
God enabled me to love the preachers very much indeed.
sana sana. Nilikuwa mpishi wa wahubiri mimi.
I used to be a cook for the preachers.
Kukaa chini nisengenye mhubiri, Mungu alinisaidia hapa.
Sitting down to backbite a preacher, God helped me there.
Niliwaheshimu nikawapenda,
I honored them and loved them.
na nikawa naombewa mara kwa mara.
I was prayed for many a time.
Kidogo Mungu akubariki, kidogo Mungu akubariki.
After a little while, they said, may God bless you. After a little while, they said, may God bless you.
Kuna wahubiri wako hapa, ukiwauliza watakwambia.
There's so many preachers who are here. If you ask them, they'll tell you.
Mmoja anaitwa Mikael, nafikiri yuko hapa.
One is called Michael, I think he's here.
Mikael Mkanga yuko hapa.
Michael Mukanga. Where is he? There he is.
Hao ndio wahubiri walikuwa nikiwapikia.
Okay, that's one of the preachers I was cooking for.
Halafu kuna mmoja anaitwa Joel Rocha,
There's another one whose name is Joel Rocha.
sijui yuko karibu au yuko mbali.
I don't know if he's near here or very far from here.
Joel Rocha.
Joel Rocha.
Mmoja ni Thomas Safari, nafikiri yuko karibu, ndiye huyo.
And one of them is Thomas Safari. I think it's very close to us here, very near. There he is.
Wewe waulize, wakati wa upishi wake huyu mlikuwa mnagombana hapo?
Just ask them. At the time I was a cook, were you quarreling here?
Atakwambia sivyo.
He'll tell you, no, it's wrong.
Nimwambie ngoja nikajifiche, uulize, utaambiwa pengine usije ukasema nikimdharau na yuko machoni sivyo.
I may hide myself. You want to ask him, I'm saying, I didn't despise him.
Hata nikaenda kujificha atakwambia ni kweli tu.
Even if I hide myself, he'll tell you it is very true.
Amen.
Amen.
Rocha, Thomas Mkanga, kuna mwingine Charles yuko hapa.
Rocha, Thomas, Mukanga, there's so many others. Charles is here.
Ayo hajaja.
Oh, he hasn't come yet.
Hao ni wahubiri nilikuwa nikiwapikia hapa.
Those are the preachers I was cooking for.
Na hakuna mhubiri hata mmoja nilimdharau
And there's not a single one of them that I despised.
kabisa.
Indeed.
Si kama nazungumza hivyo kujipa haki, ndivyo nilivyofanya, nilijaliwa.
It's not that I'm justifying myself. That's exactly what I did because I was enabled.
Nilijaliwa.
I was enabled.
Nikakaa nao hapa,
I stayed with them here,
sikupika peke yake, nafua shati zao, suruali zao, napiga pasi, akivaa uko sawa, anaenda kwa Injili.
not only cooking. I'd wash their shirts and their trousers, I would press them. And then they wear their clothes to go for the gospel.
Na huko nimewashibisha sima.
Well, I made them satiated with maize meal.
Hiyo ndio kazi nilikuwa nikifanya.
That's the work I used to do.
Sasa heshima ni kitu kikubwa sana.
Now, honor is a very great thing indeed.
Heshima inaleta baraka, inaleta kila aina ya wema.
Honor will bring in blessings. It brings any time, every type of goodness.
Mimi sikuona hasara, sikuona hasara.
I didn't see any loss. I didn't see any loss.
Niliona Mungu amefungua njia tu.
I saw God opening up the way.
Kuna maneno ya kunena nikwazike kabisa,
There were things that could be spoken and annoy me very much.
lakini nanyamaza hivyo hivyo, ninapika chakula, sina vita na mtu hata leo.
But I would keep quiet in the same manner. I would cook the food. I wasn't fighting against anybody, even today.
Sasa
Now then,
tutafute roho ya wana.
let's look for this spirit of being a child.
Kuna mengi mwanadamu anayataka, lakini je, umwana?
There's so many things that the human being wants. But then, are you a son?
Maana mtu hurithisha mtoto wake.
Because God can cause an inheritance to his child.
Mungu akurithishe uzima na amani.
For God to give you some good life and peace.
Umwana, kitu kikubwa ni kuwa mwana.
Are you a son? The greatest thing is for you to become a son.
Ulimwengu unapotea kwa sababu kila mtu ni mtu,
The world is perishing because everybody is a person.
lakini yule ambaye ni mwana, nilikaa hapa, niko jikoni, kuna wasichana, kuna wamama, ni mimi niseme ngoja niulize huyu msichana.
But that one who is a son, I stayed here in the kitchen. There were girls, there were ladies. It was just for me to say, let me ask this girl.
Wako hapa wengine wengi tu bado wapo.
They are here now, so many of them, some are still here.
Ulitongozwa na Manuel pengine.
Were you one day seduced by Manuel? Maybe.
Mmoja alienda akazungumza maneno huko sehemu za bara.
One said some words at upcountry.
Akaambiwa na mama,
She was told, you mentioned somebody else, but not this one.
taja mwingine lakini si huyu. Mimi Manuel namfahamu, namuelewa, si mtu wa kujitafutia, anatafutiwa na Yesu.
As Emmanuel, I know him, I understand him. He's not one who seeks things for himself. He's just seeking for the Lord Jesus.
Sasa watu wa Mungu, tutaomba jioni ya leo roho ya wana.
Then, my people of God, we shall pray this evening the spirit of being a son.
Mwana ndiye hufundishika.
It's a son who can be taught.
Wewe nichukue Samueli pale.
We take maybe Samuel here.
Haya, yuko mimi ni mwalimu na yeye mwanafunzi ni mwana.
Okay. I'm a teacher and he's a student. He's a son.
Haya, sasa nyosha mkono hapa.
Okay, now, straighten your hand here.
Akubali.
He will agree to that.
Aregeshe huko.
I hit him and then he takes it back with his ties just as he is.
Na tai zake yuko vile. Zitavuliwa zile.
Those things will be put down.
Anasema umenipa kazi sasa.
And say, God giving me some work to do.
Utaona ngumi zinalia hapo.
You'll see fists flying around there.
Eh?
Yep.
Lakini leo yuko pale, hana matatizo, maana ni mwana.
But today he's there. He doesn't have any complications because he's a son.
Sisi sote watu wa Mungu tulio hapa jioni ya leo,
All of us who are here this evening as people of God,
kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee.
in this manner God loved the world. He gave out his own begotten Son.
Ukimwamini hutapotea.
If you believe him, you won't perish.
Shida inakaa mahala haina jibu, maana Mungu anakungojea uwe mwana.
A problem stays at a place. It has no answer because God is waiting for you to be a son.
Hilo tu, kuwa mwana.
Just that. To be a son.
Ukiwa mwana, chochote unachotaka utapewa.
Once you're a son, you'll be given anything you want.
Lakini wewe si mwana, tafuteni kuwa wana.
But you're not a son. Look around to be sons, please.
Hili neno tafuteni kuwa wana.
This word is for you to seek to become a son.
Mtu mmoja alienda kwa Bwana Yesu akauliza, nifanyeje nipate kuingia katika ufalme wa mbinguni?
One person went to the Lord Jesus. He asked, what do I do to get into the kingdom of heaven?
Akaambiwa, wewe si ni mwalimu,
I was told, but you're a teacher, aren't you?
hujui haya maneno?
Don't you know these things?
Akaelezwa, akasema, mimi nimeangalia wewe ni mtu wa Mungu wewe.
He was informed. He said, no. I've looked around. You're a man of God.
Haya, akaambiwa la kufanya.
Okay, I was told what to do.
Akaambiwa rudi tumboni kwa mama.
I was told, go back to your mother, tummy.
Mnaona haya maneno haya ndugu zangu.
You see these words, my dear brethren.
Yesu alikuwa hamtesi yule mtu.
Jesus was not persecuting that man.
Ni mwalimu yeye wa Roho wa Mungu.
He was a teacher of the Spirit of God.
Akamwambia nenda kwa mama tena ukaingie tumboni.
He told him, go back to your mother and get it into her stomach. What?
Nikiwa na makoti yangu namna hii ndani tena.
Having my coat like this? Okay.
Akakubali.
He agreed.
Akaenda.
He went.
Akaambiwa haya, kaa hapa.
He was told, okay, sit down here.
Haya maji haya utabatizwa.
Okay, here's the water for you to be baptized.
Maana nimekuona umekubali.
Because I've seen that you have agreed.
Nimekuona umesadiki.
I've seen that you have trusted.
Ni nani leo hapa ambiwe nenda ukaingie tumboni kwa mama?
Who today will be told this word, go back to your mother's stomach?
Kila mtu anajua haiwezekani.
But knows that is quite impossible.
Lakini kuna neno la suluhisho hapa.
But something of a solution there is just by agreeing until you're told, okay, return.
Ni kule kukubali. Hata ufanye kuambiwa arudi. Rudi sasa, nimejua unataka kweli.
You return now because I know what you really want.
Lakini hiyo haiwezekani.
But that is not possible.
Hiyo haiwezekani.
That's not possible.
Utabaki vile vile vile.
You remain in the very same manner.
Tutafuteni roho ya wana.
Let's look around for the spirit of being a son.
Uwe mwana kwanza, halafu ndio upewe yale mengine yale ya wana.
You should be a son first, and then be given the other things as well of children.
Mungu anatafuta hata leo atakayekubali kuwa mwana.
God is seeking even now whoever will agree to become a son.
Mwana hutuma akatumika, huagizwa akaagizika.
A son can be sent out and he will serve. He can be commanded and he can receive the commandments.
Lakini kama wewe si mwana moyoni mwako,
But if in your heart you are not a son, preachers will preach, and then yourself, because you're not a son,
wahubiri watahubiri, halafu wewe mwenyewe tena, kwa sababu wewe si mwana, tangu niende kwa mhubiri sijapata kitu,
so from time I started going to the preacher, I haven't got anything.
sasa hata sitaenda tena kwa mhubiri.
I will never go again to the preacher.
Hai, maana huyu mtu si mwana, huyu ni mzee, anajua mambo mengi.
What? Because this person is not a son. He's so old, he knows so many things.
Mtoto hana shida.
A child has no problem.
Mimi nilikuwa nikachapwa,
I used to be whipped.
nilifanya kitu siku moja,
I did something one day,
kumbe kitaniandama mpaka nikawa mtu mkubwa.
and yet it would follow me until I became an adult.
Nilipewa sima na ndugu zangu tukala tukashiba,
I was given a maize meal with my siblings, we ate and was satiated.
ndugu zangu wakubwa wa kike.
My elder sisters.
Hai, mimi nikatoka kwenda kujisaidia kule.
Okay. I left to go and relieve myself somewhere.
Mambo ya utoto, halafu yanaleta wokovu na halafu yanaleta kujifunza.
I was a child then. And then bring salvation and some learning as well.
Uwe mtoto tu.
You just be a child.
Haya, nikaona nimefanya haja,
Okay. I saw I had relieved myself.
nikasema nayamaliza kwa mkono hapa,
I said I'll finish these things up with my hand.
niende nikawaonyeshe.
Then I may go and show them.
Hadi nikafanya hivyo, nikaja nikasimama tu.
I did exactly that. I came and stood up.
Ndugu yangu mkubwa hakika anasema, unafanya nini hapa?
My elder sister told me, what are you doing there?
Umetoka haja?
Have you come from relieving yourself?
Umejipangusa?
Have you scrubbed yourself? Yes.
Nikamwambia hebu lete, njoo hapa.
Now come here.
Kuangaliwa matope yako hapa.
When I was looked at, the mud was still there.
Wewe unasema umeenda chooni,
But you say, you've gone to relieve yourself,
tena unamaliza hiyo hiyo choo kwa wewe hutakula na sahani wewe kuanzia saa hii.
and you finish up whatever you did in your hand, then you will never use a plate while eating.
Kila mtu akasikia hiyo maneno yangu.
Each one of everybody was there had my words.
Amefanya hivyo kwa nini?
What has he done that for?
Kumbe ana tabia mbaya huyu.
This is a very bad habit.
Nimechapwa sasa, nimesimama kama kule,
I was whipped and I was standing out there now.
nikalia huko, lakini nikaambiwa hutakula na sahani.
I cried there. But then I was told, you'll never eat using a plate anymore.
Kuna zile nyungu za kupasuka zile,
They're those broken pots.
ina jina lake, naitwa nani wewe Sami?
They have a name. What do you call it? Lwaya.
Haya, yani kipande cha ile mtungi.
Okay. Just a piece of that gourd.
Haya, nikaona yameisha.
Okay. I thought that those things were finished.
Nimeendelea, nimekuwa mtu mkubwa, hata nahubiri Injili, lakini nikazaa mtoto.
I went on, I became a big man. In fact, I was preaching the gospel. But I got a child.
Hakuwa ndiye wa kwanza, nikazaa.
He wasn't the first one. I got a child.
Mwenye kuzaa ni dada, basi hivyo
It was my wife who gave birth, all right.
sije mkasema yeye alizaa lini?
Don't say I delivered that child.
Eh?
Yep.
Haya, sasa mtoto huyu akaanza shida.
Okay. Now then, the child started having problems.
Haikujulikana, ilionekana tu ni kawaida, mtoto huenda haja mara kwa mara.
It was not known. It was seen to be very normal for a child to go relieving himself many a time.
Ikapita ikapita hiyo kawaida, akaletwa akaombewa, shida ziko tu zinaendelea.
But it went more than usual. He was brought to the preachers to be prayed for, but the problem remained. It was going on.
Sasa kuna nini hapa?
And I said, what's wrong here?
Siku moja
But one day,
missionary akanituma Kitale.
missionary sent me to Kitale.
Sasa na hiyo shida anayo huyo mtoto.
Now then, and that the child still had the same problem.
Basi mimi kufika Kitale
Now then, when I reached Kitale,
niliomba Mungu tu, yule mtoto hasumbuki mwenyewe, kumbe nilikumbushwa lile neno lile.
I just prayed to God. I was reminded of that thing.
Haya nafanya wazazi wasikie harufu ya mavi,
Okay, I made my parents to feel the smell of dung now.
ni mzuri gani mimi?
How good was I?
Basi Mungu akanionyesha, si wewe ulihuzunisha mzazi wako na ndugu zako?
Then, now then, God showed me, isn't it you who made your parent and your siblings so sorrowful?
Nililia machozi mimi,
I cried and shed tears.
nililia machozi.
I shed lots of tears.
Mungu nisamehe, Mungu nisamehe.
God, forgive me. Forgive me, God.
Sasa nilipotoka Kitale nikarudi nyumbani,
Now then, when I came from Kitale, I returned home.
nilimsalimia dada, hajarudisha, namwambia mtoto amepona.
I greeted my wife. Before she replied, I told her the child is now healed.
Na mimi ndimi naingia,
And it was me who was just entering.
na mimi naingia, mtoto yuko hapa nyumbani, hata alichelewa kwenda shule kwa sababu ya shida kama hii.
And I was entering, the child was in the house, but he delayed in going to school because of that problem.
Mamake alifanya kazi ngumu, amepita wakati wa kufungua nepukini anafungwa,
Her mother did some very great work. That time to wear napkins had been passed by, but he was still wearing them.
maana akiachwa yanaanguka hapo kwenye simiti hapo.
Because once he is left, the things will fall down on cement.
Alifanya kazi ngumu,
She did lots of hard work.
lakini akauliza kwa nini unasema amepona?
But she asked, what do you say this child is healed?
Nikamwambia ni makosa yangu na Mungu amenionyesha,
I told her that's my transgressions and God showed me.
ndio nasema mtoto amepona, maana hana shida tena huyu mtoto huyu.
That's why I say the child is healed, because there's no problem anymore.
Naitwa Isaka,
The name was Isaac.
pengine hata yuko hapa, lakini Mungu akamponya.
Maybe he's here. But God healed him.
Hata leo yeye ni mtu mkubwa, hata kumwambia hayo hajui kulikuwa na hayo.
Today he's such a big man that he will tell him those things, he doesn't know them.
Haya, twenda kuomba sasa.
Okay, we're going to pray now.
Sote twendeni tukaombe Mungu.
Let's go to pray to God, all of us, and tell God, I don't have the spirit of a son.
Umwambie Mungu, sina roho ya wana, sasa uniokoe, maana sina roho ya wana.
Now save me. Because I don't have the spirit of a son.
Mungu niokoe.
Save me, God.
Huyo mtoto alipona kutoka hapo.
That child was so healed from then.
Alichelewa kusoma, lakini akaja akasoma.
He delayed in going to school, but he came back, started schooling again.
Mungu akafanya kazi tena kubwa.
God did some great work on him.
Mungu ni Mungu wa amani,
God is God of peace.
ni Mungu wa amani, na anatafuta amani kwa kila mahala.
He is God of peace. And he's looking for peace from every place.
Sasa roho ya wana.
The spirit of a son.
Kwa jinsi hii Mungu alimtuma mwana wa pekee.
For this cause, God sent out his only begotten Son.
Nakubali Bwana Yesu atawale njia zangu,
Just accept the Lord Jesus to rule your ways.
atawale njia zangu.
That he may rule your ways.
Na mkikubali nyinyi sote jioni ya leo
And if all of you agree this evening
kwamba Mungu atupe roho ya wana.
that may God give us the spirit of a son.
Watu si wana, ukimugusa yuko tayari na vita, yuko tayari na vita, maana si mwana.
People are not children. If you touch him, he's very ready to fight. He's quite ready to fight. Because he's not a son.
Lakini mwana hapigi mtu.
But a son doesn't beat anyone, anyone.
Aliye mwana hupendeza, huokoa ulimwengu.
One is a son will please and save the world.
Ndilo neno tutaliombea jioni ya leo.
That's the thing we should pray over this evening, that God may give us the spirit of a son.
Mungu atupe roho ya wana. Dunia haina wana, ndio Mungu akamtoa mwana wa pekee.
The earth has no sons. That's why God gave out his only begotten son.
Mungu akuone nawe unafuata, unakubali kuwa mwana, upate kusaidia na wewe mwenyewe usaidike.
If God sees you following, you accept to become a child, then he will help you. And then he will be helped as also.
Ulimwengu unapotea kwa sababu hakuna mwana.
The world is perishing because there are no sons in it.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
In this cause, God loved the world.
Mnasikia?
Do you hear that?
Hakusema nimependa Kitale, ulimwengu mzima Mungu aliupenda.
He didn't say we were living in Kitale. It's the whole world. God loved it.
Sasa sisi sote, ili Mungu afanye kazi, kila mtu amuombe Mungu.
Now all of us, for God to do some work, let each one of us pray to God and tell God, give me a spirit of a son.
Mwambie Mungu, nipe roho ya wana. Ulifunga ndoa vizuri, hata hutaki huyo ndugu aguse hata kijiko.
You are solemnized in marriage very well. I didn't want the brother of yours to touch even a spoon.
Leo namwachia jiko, anachemsha chai.
Today you want him to boil tea through using his own stove.
Hai, huyu ni mwana kweli huyu?
Okay. Is this one a child now?
Huyu amekuwa mtu mzima huyu.
This one has become an adult.
Lakini aliye mwana hatafuti naenda wapi, anajua la kufanya.
But whoever is a son will never look around to see where he's heading to. He knows of what to do.
Je, muko tayari kuwa wana?
Now, are you ready to become sons?
Mtoto alipona kabisa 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 kabisa.
The child was healed completely. Completely, completely, completely.
Sasa Mungu anatafuta hata leo.
Now God is seeking even now.
Je, ni nani ambaye unakubali kuwa mwana?
Who is that who will agree to become a son?
Na ni kitu gani kimesimama mbele yako unakitaka hicho kitu na hujakipata?
And what is it that is standing before you which you want? You want that thing, and you haven't got it.
Useme leo moyoni mwako, mimi nimekubali kuwa mwana.
You say today in your heart, I've agreed to be a son.
Kwa sababu yule mwana mpotevu
Because that prodigal son, when he returned,
aliporudi alichinjiwa.
he was slaughtered for.
Mbona wewe usichinjiwe?
Why aren't you slaughtered for?
Na kama umekubali kuwa mwana, watu wa Mungu, chukueni hili neno lilifanywa na Mungu mwenyewe.
And yet you have agreed to be a son. You people of God, take this word. It was made and done by God himself.
Hebu soma tena hapo hapo, soma hapo hapo.
Read again the very same place, please. Read the very same place.
Kuna wokovu mkubwa hapa jioni ya leo.
There's some very great salvation there this very evening.
Amen.
Amen.
Safari yako haitakuwa ya bure, itakuwa na mafanikio.
Your journey won't be in vain. It will have lots of prosperities.
Hebu soma,
Read again, please.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
upate uzima wa milele.
You get everlasting life.
Asiyemwamini mwana hubaki na hukumu,
One who doesn't believe the Son will remain with judgment.
utabaki na hukumu.
Will remain with judgment.
Tutafute kuwa mwana.
Let's look around to be sons.
Ni nani anayekufanya usiwe mwana?
Who is that who doesn't want to be a son?
Ni nani amekuzuia usiwe mwana?
Who has stopped him from being a son?
Na Mungu anasema mimi mwenyewe nilituma mwana aje ulimwenguni.
And God says, I sent a son myself to come to the world.
Popote pale.
Whatever it may be.
Kuna ndugu zetu walio nje huko mbali
We have siblings, we have our brethren outside from very far countries, and they say they want the gospel.
wanasema tunataka hiyo injili, maana hii injili ni ya mitume hii.
Because this is the gospel for the saints.
Haya, hii ni roho ya wana, hii
Okay. This is the spirit of being a son.
roho ya wana.
The spirit of a son.
Mungu anisaidie hata mimi niwe mwana na wewe nao uwe mwana.
May God help me also to become a son. And you too to become a son.
Unasumbuka kwa sababu watu si wana.
You're suffering just because people are not sons.
Mwana mpotevu alirudi, akachinjiwa, akapewa kila kitu kizuri, maana amekubali kuwa mwana.
The prodigal son returned and was slaughtered for, was given every nice thing because I agreed to become a son.
Mbona wewe huyu mwana, mbona hufanyiki?
Why aren't you a son? Why can you not be made?
Ikaonekana huyu hakika naye ni mwana huyu.
Looks like this one. Surely this one is also a son.
Mtu ambaye ni mwana akiagizwa anaagizika,
If one is a son, can be commanded.
nenda ukachukue kitu fulani.
Go and take something here.
Mimi niliona hasara ya mtu asiyeagizika, lakini ukiwa mwana, hata usiku huu wa leo ukubali tu mahali utaenda kulala
I saw a loss of one who cannot be commanded. But if you're a son, even this very night, you just agree wherever you're going to sleep, just slowly, you have eaten, you've gone into the place you'll sleep, just talk very slowly and say, God, I've not returned.
polepole tu, umekula, umeingia mahali unapolala, zungumuza tu polepole, mwambie Mungu, mimi sijarudi. Kama nimerudi ingekuwa mwana wa kuchinjiwa.
Had I returned, I would be a son to be slaughtered for.
Mbona sichinjiwi mimi?
Why am I not slaughtered for?
Inaonyesha kwamba sijakubali kuwa mwana.
It shows that I've not agreed to be a son.
Kubalini kama yule mwana mpotevu alipokubali, si masikini hata saa hii.
Better agree like that prodigal son. When he agreed, he wasn't poor even at this time.
Alivishwa kutoka siku hiyo, kila kitu kikaelekezwa kwake,
He was dressed from that day. Everything was directed to him because he's a son.
maana ni mwana. Alikula mbuzi zote za babake,
He ate all the goats of his father.
lakini Mungu akamjalia kurudi kuwa mwana.
But God enabled him to return and become a son.
Akasema nitarudi kwa baba, sitaki niwe katikati ya watoto wa baba, nataka nikae na wale watumwa, nikae huko, maana sifai.
He said, I return to my father. I don't want to be in the midst of my father's sons. I want to stay with those slaves and let me stay there because I'm not good.
Mbona huyu alichinjiwa jameni?
Then why was this man slaughtered for, my dear?
Neno la Mungu si mfano, likinena ndivyo lilivyo.
The word of God is not an example. When it is spoken, that's exactly how it is.
Ukitoa nafasi linafanya kazi,
If we give it a chance, it'll work a lot on it with you.
litaanza kazi saa hii hii leo hii.
Just start the work right at this moment.
Umwambie mimi sina roho ya wana, ndio sijarudi, nimekubali kurudi.
Just tell God, I don't have the spirit of a son. That's why I have not returned. I've agreed to return now.
Kila mtu akisema nimekubali kurudi, Mungu atawapa yale mema mnayoyataka.
If each one of us says has agreed to return, God will give you the good things you want.
Ni Mungu wa ahadi.
It's a God of promise.
Yeye ni Mungu wa ahadi.
He is God of promises.
Ahadi.
Promises.
Dhambi ni kitu kibaya.
Sin is a very serious thing.
Ndio mnasikia dhambi ni mauti.
That's why we hear that the sin is death.
Lakini watu wakitaka kufufuka
But when people want to be resurrected, they should come to Jesus.
waje kwa Yesu. Maana hivi kila mmoja hivi anataka afufuke naye.
Because right now, each one of us, he wants to resurrect as well.
Haya, maana ulikuwa unaangalia yule unamwibia mbuzi zake,
Okay. Because you looked at that man who stole his goats,
na ulikuwa una jina la ubatizo na unaiba mbuzi za watu.
and you had a baptism name, and yet you are stealing other people's goats.
Sio ulikuwa hujakufa, uko hai.
Then you had not died, you are still alive.
Maana aliyekufa kazi hafanyi kazi kama hiyo.
Because no dead man will do such work.
Hata pakipita mwanamke hapa hamuone, maana amekufa.
If a woman passes by, he doesn't see her because he's dead.
Lakini kama ufanya kuzimia tu, maana kuna kuzimia, si kufa kwenyewe, kidogo tu, alafu unarudi kuangalia.
But if he just fainted, because there's fainting, not the actual death, just a bit, and then you come back to the earth.
Sasa unaangalia wakina mama na wasichana na watu wote.
Then you start looking at the ladies and girls and everything else.
Jioni ya leo tutamsihi Mungu, Bwana atufufue roho zetu,
But this evening, we shall beseech God, the Lord, to resurrect our souls, because he resurrected himself.
maana yeye mwenyewe alifufuka. Yesu mwenyewe alifufuka akatoka kaburini.
Jesus himself was resurrected. He got out of the grave.
Je, mnataka kutoka kaburini?
Now, do you want to get out of the grave?
Alifufuka yeye,
He resurrected.
amekaa mkono wa kulia wa Baba.
He's now sitting on the right-hand side of the Father.
Si andiko linasema hivyo, wache hivyo.
It's not just the scripture that says that, and then we leave it as it is.
Kaa kama linavyosema
Abide as it says.
ili uone matokeo yake.
For you to see its results.
Mwana mpotevu hakuzungumza habari za babake tu, alitoka huko
The prodigal son did not just talk about his father. He came from that place up to the Father.
mpaka kwa baba. Kila mtu atoke mahala pake.
Let each one of us leave his place.
Kama unakaa Kitale usikimbie uende Eldoret.
If you stay at Kitale, don't run away into Eldoret.
Toka kwa zile tabia.
Get away from those habits.
Lakini shamba ni hilo hilo, kila kitu ni hicho hicho chako, lakini utoke kwa ile desturi ya kidunia
But you remain in the same farm, and everything will remain the same, that's yours. But get out from that habit of this earth, which made Jesus to come down to the earth.
ambayo ilifanya Yesu akaja ulimwenguni. Kwa hivyo tutafute kutoka leo, kila mmoja amwambie Mungu wake, Bwana niokoe, si mwana mimi.
Therefore, we should seek right from today, each one of us, to tell his God, save me, God. I'm not a son.
Mungu alitoa mwana wa pekee, kitu cha pekee, hakifananishi na kingine, ili ulimwengu upate kuokolewa.
God gave out his own begotten son, a very special thing. You don't resemble it with somebody else. For the world now to be saved.
Unaona Yusufu
You see Joseph? Joseph,
alifanya kazi kwa mkubwa,
he worked in a boss's house.
akapendwa pale kazini.
He was loved at his work.
Huyo Yusufu akakataa kabisa, akasema sitaki.
But Joseph refused completely. He said, I don't want.
Uliona mwanamume ukataa mke, uliona wapi ulimwengu huu?
Did you ever see a man? Did you ever see a man refusing a woman on this earth?
Na akakataa yeye.
But he refused.
Akamwambia hivi, kila mahala, hata kwenye makabati, hata kwenye friji, hata sitoo, huko ninaingia kila mahala.
That's what he told her. Everywhere. Even in the cupboards, even in the refrigerators, even in the stores. I can get into every place there.
Mahala ambapo sikupewa ni wewe.
The only place I wasn't given was you.
Ameanza injili Yusufu.
He had started that gospel, that's Joseph.
Nafikiri iliishia huyo Yusufu peke yake.
I think this ended with Joseph alone.
Eh?
Yeah?
Mwanamke anakutongoza.
A woman seducing you.
Umwache hapa.
Do you leave her there?
Waenda kuambia wenzako, anaambia haya, njoni muone mjinga huyu yuko hapa.
You go and tell others, say, come and see this fool here.
Lakini kumbe ndio kimungu.
And yet that was godly.
Ndio kushinda huko.
That's how it is to be a victor.
Yusuf akasema sitafanya.
Joseph said, I will never do it.
Sifanyi kabisa.
I will never do it at all.
Akatulia.
He settled down.
Mwisho akatafuta yule mama.
Finally, that lady sought around.
Akachukua shati ya Yusufu.
And she got a shirt of Joseph's shirt.
Jameni, ushuhuda wenyewe ndio huu.
Oh, here is the real witnessing of Joseph.
Nguo yake, hiyo kanzu yake ndio hii.
This is his robe. What?
Sasa wa kuondoka na kanzu ni yeye mwenyewe.
And the one to live with the robe is himself.
Wewe unasema hutaki na kanzu yake unayo.
And you say you don't want, but you have his shirt.
Ikajulikana hapa kuna makosa hapa.
It was known there's something wrong around here.
Lakini ukirudi ukipata mwana wa pekee duniani hapa,
But if you return and get this the only begotten son on this earth, all of us here will be saved.
mutaokolewa sisi sote hapa. Vita na mafarakano havitakuweko.
There will be no troubles anymore. They will not be there at all.
Havitakuweko ndugu zangu. Havitakuweko.
They'll never be there.
Mungu anatafuta hata usiku wa leo tuwe wana.
God is seeking even this night to become sons.
Tuwe wana ndugu zangu.
Just to become sons, my dear brethren.
Enenda nyumbani kwako.
Go into your house, a place where you sleep.
Mahali unapolala. Nenda polepole magotini.
Just go very slowly and kneel down and say, surely God is there.
Utasema hakika Mungu yuko. Mungu atazungumza na moyo wako na roho yako.
God will talk to your heart and your soul.
Na ushuhuda kamili huko.
And the perfect things there.
Haya, akatoa mwana wa pekee.
He gave out his only begotten son.
Kila mwamini asipotee.
Whoever believes him will never perish.
Neno kuamini.
The word is to believe.
Kama huamini, chukua neno kuamini.
If you don't believe, you take this word believing.
Hili ni neno jioni ya leo litatufaa sana katika roho zetu.
This is something that this evening will be of very great benefit in our soul.
Kumbe unaweza ukachinjiwa jioni ya leo.
So you can be slaughtered for this evening.
Niliombea mtu mmoja na dada wa kwake.
I prayed for one man with his wife.
Nikamwambia, sasa, nikampa ushuhuda huu.
I told him, now then, I gave them this very same witnessing and testimony.
Mwambie amini vile Mungu amekupa,
I told him he has given you.
nenda na utachinjiwa.
Go and you'll be slaughtered for.
Basi akachinjiwa kweli.
Then he was actually slaughtered for.
Na hata angali kuchinjiwa hata leo.
And he's still having those things slaughtered for him.
Anaendelea kuchinjiwa.
He's still getting those things slaughtered for him.
Tunaomba Mungu, nyinyi nyote mlio hapa, mlio mbali na mlio karibu, tunaomba mchinjiwe na Mungu.
We pray to God. All of you who are here, who are very far and who are very near, you can pray that God slaughtered things for you.
Mungu awachinjie, awape kila unachokitaka.
That God may slaughter something for you. To give you whatever you want.
Mungu aliahidi, na Mungu habadiliki.
God promised. And God can never change.
Mungu habadiliki.
God will never vary.
Aliahidi kuokoa na anaokoa.
He promised to save and is still saving.
Aliahidi kuponya na anaponya.
He promised to heal and is still healing.
Aliahidi kubariki na anabariki.
He promised to bless and is still blessing.
Kubali kuwa mwana mahala ulipo.
Just agree to be a son wherever you are.
Kubali kuwa mwana mahala ulipo.
Just agree to be a son wherever you are.
Ukiwa mwana unachinjiwa.
Once you're a son, you will be slaughtered for.
Hata si kesho.
Not tomorrow. Oh no.
Leo, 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 leo.
Just today.
Maana Mungu anasema ni sasa.
Because God says it is now.
Mungu anasema ni sasa.
God says it is now.
Yesu hajabadilika.
Jesus has not yet changed.
Hajabadilika.
He hasn't changed. He has not changed.
Hajabadilika. Tena Yesu habadiliki.
And Jesus can never change.
Alizungumza habari njema miaka hiyo yote.
He talked the good news all those years very far away.
Angali kuzungumza habari njema hata leo.
He's talking the good news still, even now.
Lakini makosa makubwa, hatuna roho ya wana.
But the great transgression, we don't have the spirit of a son.
Unajua, kama huanzii kuwa mwana,
You know, if you don't start from being a son, if you will become old, you will make it.
hata kuwa mzee hutaweza. Maana huna elimu ya wazee.
Because you don't have the knowledge of the elders.
Wazee kule kwetu ni duniani ambao hawajaokoka.
The elders in the earth where they're not saved,
Kabla mahindi hajatoa zaka,
before giving out tithe for his maize, he'll go to the farm,
anaenda shambani, anachukua mahindi ambayo inaanza, na maharage ambayo yanaanza kuiva, anachuna hiyo, anaenda kuweka kwenye njia panda namna hii.
He takes up some ready maize and some beans which are also becoming red. He'll pluck those things and put them on the crossroads.
Hii ni njia inaenda na hii ni njia inaenda, anamwaga mwaga hapo, akiamini kama kuna magonjwa
This one is a road going this way. It's another road going this side. Then he pours up that stuff there, believing that if there are any diseases,
kwenye maharage na mahindi yangu yatapona, maana yameenda huku na huku.
then my maize and my beans will be healed because they've gone to this side and that other.
Hawajaokoka wao, lakini hiyo ni zaka
Those people are not yet saved. But that is tithe.
wanatoa namna hiyo.
That's how they give it out.
Sasa kama si mwana hutajua.
Now, if you're not a son, you'll never know these things.
Chukueni hii roho, watu wa Mungu.
You take the Spirit, you people of God.
Utahubiriwa injili popote unapoenda.
The gospel will be preached to you everywhere you go.
Ili ufaulu, chukua roho ya wana.
For you to succeed, you take the spirit of a son.
Chukua roho ya wana.
You take the spirit of a son and tell God to help you.
Umwambie Mungu nisaidie. Mungu atafanya kitu katika maisha yetu, kwa sababu vitu vyote vinatoka kwake.
God will do something in our lives because all these things come from Him. They come from Him.
Vinatoka kwake. Sisi letu ni kuomba.
What you need to do is just pray.
Umwambie Mungu niokoe.
Tell God, save me.
Sina roho ya wana.
I don't have the spirit of a son.
Angalia huyu mwana mpotevu hapa.
Look at this prodigal son.
Amekula mali ya babake.
He had eaten all the wealth of his father.
Hata amemaliza, amerudi kitupu.
And to finishing up, came back empty-handed.
Kitu kilichomuokoa akiwa huko kwenye upotevu huko,
The only thing that saved him while he was still there, where he was still a prodigal son,
akasema nitarudi kwa baba na sitaki niitwe mwana tena, maana niliharibu.
he said, I'll go back to my father, but I don't want to be called a son anymore because I spoiled so many things.
Akaanza safari, akaanza safari, akaanza safari.
He started the journey. He started the journey. He started the journey.
Baba akamwona mtoto wake ndiye yule.
The father saw his child from far off.
Badala mtoto kukimbilia baba,
Instead of the son running towards his father, the father ran towards the son.
baba akakimbilia mtoto. Na yeye naye anazungumza, baba, mimi sifai kuitwa mwanao tena, sifai kabisa, sifai, niweke pamoja na wale watumwa wako.
And he was talking, Father, I don't deserve to be called a son of yours anymore. I'm not good at all. Just keep me together with those slaves of yours.
Baba hakusikia hayo, hakusikia hayo.
But the father didn't hear that. He didn't hear that at all.
Shikeni ile ng'ombe iliyonona,
Go and cut down that fat calf.
kila kitu kizuri, viatu mlete, nguo mlete.
Every nice thing, pair of shoes, clothes, bring them here.
Mkufu ule wa dhahabu kawekwa hapo.
And the golden chain was put on his neck.
Mbona huyu anavishwa jameni?
Then why is he so dressed, my dear?
Ni mwana aliyekuwa amepotea, sasa amerudi.
He was a son who had got lost. Now he's come back.
Na mimi nauliza watu wa Mungu, si yeye alipotea, yeye fikaisha hivyo?
And I'm asking you, people of God, it's not that he was lost and got finished like that. No, no, no.
Watu wangelikupotea hata leo.
People are still getting lost even today.
Kule kurudi ndio kazi.
Returning is a job.
Msione aibu, mrudieni Mungu, yeye naye atawarudia.
Don't be ashamed. Return to your God, and he'll return to you too.
Atawarudia.
He'll return to you.
Mwambie Mungu, nimekubali kurudi kutoka kwa njia zangu zisizofaa.
Tell God, I've agreed to return from my useless ways.
Kubali kabisa moyoni mwako, umwambie Mungu, usiniache, mimi nimekubali kuwa mwana, na kama mwana umriti.
Agree fully in your heart and tell God, don't forsake me. I've agreed to be a son. And if you're a son, you're an heir then.
Wagalatia mlango wa 4
Book of Galatians, chapter 4,
mstari wa 7.
verse 7.
Mungu anatafuta, Mungu anatafuta hata sasa.
God is seeking. God is seeking even now.
Ukikubali tu, Mungu atafanya kazi.
If just agree, God will do lots of work.
Mungu atafanya kazi.
God will do a lot of work.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa, si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana basi umurithi kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Unasikia hiyo maneno ndugu zangu?
You hear those words, my dear brethren?
Anaambiwa na baba,
He's told by his father, you're not a slave anymore.
wewe si mtumwa tena, umwana.
You're a son.
Halafu tena hutabaki kuwa mwana tu, murithi.
And won't just remain to be a son, but an heir.
Je, mnataka kurithi?
Do you want to inherit anything?
Kurithi kuko hata leo.
Inheriting is there even today. Through Christ.
Umwana.
You're a son.
Hutabaki hapo kuwa mwana tu, umurithi.
Won't just remain being a son. You're an heir.
Je, mnataka kurithi watu wa Mungu?
Do you want to inherit, you people of God?
Unaweza ukarithi, lakini kuna watu ni wazee.
You can inherit. But there are people who are very old. That means he keeps his own word.
Yaani lake ni lake. Akilipanga ni hilo hilo, hawezi kugeuzwa.
Once he plans it, it's the very same thing. It can never be changed.
Huyu ni mzee, huyu si mwana huyu.
This one is an old man. He's not a son.
Maana wazee ndio washindani.
Because old men are always argumentative.
Lakini kama umwana unaambiwa umurithi.
But if you are a son, you are called an heir. Yep.
Hai.
Okay.
Unarudi nyumbani huku umeritishwa na Mungu.
You go back home having inherited something from God.
Unaona siri ya Mungu hiyo.
You see the secret of God?
Hata vile ulivyoanza safari kutoka huko manyumbani,
And in the way you started your journey from your homes,
hukujua Mungu atazungumza na wewe kwa njia gani.
you didn't know in which way God will talk to you.
Njia moja ndiyo hiyo, uwe mwana, urithi huko, hutakosa.
And this is one of the ways now, to be a son. Then the inheritance is there. You won't miss it.
Amen.
Amen.
Huwezi kukosa.
You cannot miss it.
Watu na warudi wao wana.
People should return to be children or sons.
Tumesumbuana na wazazi,
We disturb the parents very much.
kila unalotaka halifanyiki.
Every now and again. Everything you wanted was not done.
Sasa leo tutaenda kuomba Mungu, tumwambie Mungu jioni ya leo, nimekubali kuwa mwana, na kama ni mwana basi ni mrithi.
Now we're going to pray to God today. We tell God this evening, I've agreed to be a son. And if you are a son, then you are an heir.
Mtu akurithi huyo hakosi kitu, lakini ni mpaka mtakapomwambia Mungu tusamehe,
One who inherits doesn't miss anything. But it's until you tell God to forgive you.
tusamehe, nimekukosea Mungu, sina roho ya wana, Bwana uniokoe.
Forgive us. We've transgressed against you, God. I don't have the spirit of a son. Save me, Lord.
Andiko linasema namna hiyo.
That's what the scripture says.
Rudi sasa.
Now return now.
Je, ndivyo ulivyo?
Is that how you are?
Maneno yetu tunayapima na hayo maandiko.
We measure our words with those scriptures we read.
Kama kweli unazungumza kweli, utaonekana huko kwa maneno yale,
If you're talking the truth, you'll be seen not being in those words.
utaonekana huko, maana umuriti.
And you'll be seen not being there. Because you're an heir.
Mtu akiriti hasumbuki, hateseki.
When one inherits, doesn't suffer, is never persecuted,
Sasa ni mtu mwenyewe anaposikia.
then it's for one to hear.
Ukate shauri jioni ya leo, umwambie Mungu, nataka nikupendeze wewe, si watu.
You then decide this evening, and you tell God, I want to please you, not people.
Nataka nikupendeze wewe Mungu, nimekubali kuwa mwana.
I want to please you, God. I've agreed to become a son.
Kila mtu aseme nimekubali kuwa mwana.
So each one of us says, I've agreed to be a son.
Sasa kama umekubali kuwa mwana, hutabaki hivyo miaka yote, utariti mema.
Now if you agree to be a son, you won't remain like that all those years. You'll inherit the good things.
Mungu ni wa ajabu ndugu zangu, anatupenda, na kwa sababu anatupenda sisi nasi tumpende.
God is so wonderful, my dear brethren. He loves us. And because he loves us, let's love him too.
Halafu zile zinazopewa yule mwana mpotevu tutapewa na sisi, maana Mungu ni huyo huyo mmoja, hajabadilika, atatupa.
And then, whatever was given to the prodigal son will be given to us also, because God is the same. He has not changed. He'll give us.
Watu wa Mungu, je, muko tayari?
People of God, are you ready now?
Mungu yuko tayari kutupa hayo mema kama umekubali kuwa mwana.
God is quite ready to give us the good things. If you have agreed to be a son.
Mwana hasumbui.
A son doesn't disturb.
Mwana hasumbui.
A son doesn't disturb.
Utaona anapiga nduru analia,
You see him howling, crying.
lakini mama akitoa titi lake,
But if the mother takes out her breast,
wengine sisi tunaita titi, wengine wanaita ziwa.
some call it milk, some say called ziwa, but that's the breast all the same.
Yote hiyo ni hii hapa. William wanahitaji kwetu ni hiyo hiyo.
What do you call it, William? It's the same thing.
Amen.
Amen.
Mimi na hakika jioni ya leo tutakuwa wana, na ukiwa mwana umuriti.
I'm very certain that this evening we shall become sons. And once you're a son, you're an heir.
Ukiwa mwana umuriti.
Once you are a son, you become an heir.
Yesu hajabadilika, anaita kwanza, anasema njoni kwangu msumbukao.
Jesus has not yet changed. He is now calling, saying, come to me if you're suffering.
Uwe mwana tu, mbona tusiwe wana?
Just be a son. Then why aren't you sons?
Watu wanazungumza maneno mazito mazito makubwa.
People are talking very heavy things and very great ones.
Unaenda kuchukua milioni 50 maana unadaiwa na hamuna hata milioni 10 ya Mungu hapa.
You're going to take 50 million shillings because you're indebted. You don't have even 10 million shillings for God.
Watu wamekuwa wazee, sema shughuli ni nyingi, matatizo ni mengi.
People have become so old. Because they have so many cares. There's so many complications.
Siku hizi mambo ni magumu.
These days, everything is tough.
Hata si magumu, wewe hujakuwa mwana.
No, they're not tough. You haven't become our son, that's all.
Yule mzee angesema ngoja kuive maharage na mahindi nifanye sherehe.
That old man will say, just wait for the maize and beans to be ready.
Hapo kwa hapo ng'ombe ikachinjwa na kila kitu, na vigelegele viko hapo.
Then I do my ceremony. Right there, the calf was slaughtered and everything was given. And ululation was there as well.
Kwani vigelegele vya kununua
Do you buy the ululation also?
hapo.
That's just there.
Watu wakala, watu wakanywa.
People ate and drank.
Mimi naomba Mungu, watu wa Mungu nyinyi ambao umetoka nyumbani mpaka hapa.
I just pray to God, you people of God, who have come from your houses to this place.
Haya, Mungu anataka uwe mwana.
Okay, God wants you to be a son.
Mwana mpotevu alipokuwa kwa baba, aliacha maagizo ya baba akaondoka.
The prodigal son, when he was with his father, he did away with the commandments of his father. He left the place.
Shida ilikuja maradufu.
The problem came in double form to him.
Lakini alipotubu, baba alivisha huyo mtoto.
But when he repented, the father dressed the child.
Na mimi natumaini hilo kwamba watu wa Mungu hamtabaki bure.
And I have had that great, great hope that you people of God will not remain like that.
Jina la Kikristo unalo, ulibatizwa, lakini haviwi sababu yako hujakuwa mwana.
You have the Christian name, you are baptized, but it's not good then for anything because you have not become a son.
Neno mwana tu, Mungu mwenyewe alianza na hiyo, ili ulimwengu uokolewe, alianza na hilo.
The thing is to be a son. God himself started off with that. For the world to be saved, he started with that thing.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
In this cause, God loved the world and gave out his only begotten Son. For whoever believes in him should not perish but have an everlasting life.
Mbona usiwa nao?
Why don't you have it?
Maana hujakuwa mwana.
Because you don't become a son.
Kama mwana umuriti, mbona huriti uzima?
If you're a son, you're an heir. Why don't you inherit the good life?
Mbona huriti baraka?
Why don't you inherit blessings?
Amen.
Amen.
Mungu atafanya kazi tena kubwa.
God will do some very great work indeed.
Mungu atatenda kazi tena kubwa.
God will do some lot of work and very great one too.
Jiwekeni tayari, ndio tukamwombe Mungu hii jioni ya leo, siku hii ya leo.
Make yourself very ready. We're going to pray to God this very evening of today, this day of today.
Huo ni mwanzo wa mkutano.
That's the beginning of the crusade.
Mungu ana mipango na watu wake.
God has got so many plans for his people.
Sasa jiwekeni tayari, tunaenda kuomba.
Now, make yourself ready because we're going to pray for the Lord to give us the spirit of a son.
Bwana atupe roho ya wana. Umwambie mimi sina roho ya wana, ni mshindani, siagiziki.
Tell him, I don't have the spirit of a son. I'm so argumentative, I can never be instructed.
Mtu ambaye alishindana na mamake na babake utamuweza wewe?
One who argued against his father and son, you can never manage him
Kuagizika, roho ya wana.
to be commanded. The spirit of a son.
Aliyefaulu ni mwana.
One who succeeded is a son.
Amen.
Amen.
Je, mko tayari watu wa Mungu?
Are you ready, you people?
Mama.
Let us stand up.
Mungu alikuwa awape hayo machache,
God was to give you those few words, but they are very great indeed.
lakini ni makubwa hayo. Kwa hivyo tutapata wimbo, halafu twende kwa maombi.
Therefore, we shall get a song, and then we go into prayers.
Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu Bwana akimulika. Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu Bwana akimulika. Kweli nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu Bwana akimulika. Oh, nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Oh, mimi nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Oh, sema nimlikiwe, oh, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu Bwana akimulika. Kweli nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Oh, imba nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Oh, sema nimlikiwe, nimlikiwe, Maajabu Bwana akimulika, nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Oh, imba nimulikiwe, oh, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika, nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Oh, imba nimulikiwe, oh, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika, nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Oh, imba nimulikiwe, oh, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika, nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Oh, nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu, tunaenda mbele za Mungu.
Let's now bow down our heads. We're going before God.
Unasumbuka maana wewe si mwana.
You're suffering just because you're not a son.
Mungu alisumbuka kumtoa mwana wa pekee na ulimwengu uliokolewa.
God suffered to give out his only begotten Son, and the world was saved.
Mbona wewe huokolewi?
Why aren't you saved?
Maana huna roho ya wana.
Because you don't have the spirit of a son.
Maana huna roho ya wana.
Because you do not have the spirit of a son.
Geuka usiku wa leo, badilika siku ya leo, umwambie Mungu, mimi sina roho ya wana, ninapotea maana sina roho ya wana.
Now change this night. Be transformed this day. And tell God, I don't have the spirit of a son. I'm perishing because I don't have the spirit of a son.
Mwambie Mungu, nishike mkono usiniache.
Tell God, hold me by my hand, don't leave me.
Umwambie Mungu, shika mkono usiniache.
Tell God, hold me by my hand, don't leave me.
Mwambie napotea maana sina roho ya wana.
Just tell him I'm perishing because I don't have the spirit of a son.
Nimejawa na madeni, nimejawa na matatizo ya kila aina.
I'm so full of many debts. I'm full of every type of complication.
Mwana hana madeni, yeye ni mrithi.
The son doesn't have any problems in that debts. He's an heir.
Mbona usirithi mema?
Why don't you inherit the good things?
Mwana ni mrithi, mbona umejaa madeni?
A son is an heir. Why are you full of debts?
Maana hujariti kitu, unatafuta wewe mwenyewe.
Because you have not inherited anything. You want this thing for yourself.
Muombeni Mungu kila moja akate shauri, umwambie Mungu, niokoe, ninapotea maana si mwana.
Each one of us should pray to God and should decide and tell God, save me. I'm perishing because I'm not a son.
Mwana aliporudi alichinjiwa.
When the son returned, was slaughtered for.
Mimi ni uchungu kila siku, ni masikitiko kila siku, ni huzuni kila siku.
I have bitterness every day. I've got sadness every day. I've got sorrows every day.
Umwambie Mungu niokoe, mwambie Mungu niponye, maana ninaangamia.
Just tell God, save me. Tell God, heal me. Because I'm perishing.
Angalia, kwa sababu si mwana mimi.
Now look, just because I'm not a son.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo. Tazama watu wako Bwana Yesu, umewajia wewe mwenyewe, unataka kuokoa, unataka kuponya, unataka kuweka huru kila kazi ya pepo, kila kazi ya pepo. Ndugu zangu, kila moja, kila mmoja, kila mmoja aombe yeye mwenyewe moyoni mwako.
My dear brethren, each one of us, everybody here, each one of us, let him pray for himself in your heart.
Mwambie Mungu, sina roho ya wana.
Tell God, I don't have the spirit of a son.
Mwambie sina roho ya wana.
Tell him I don't have the spirit of a son.
Mwambie sina roho ya wana.
Tell him I don't have the spirit of a son.
Baba nisaidie.
And Lord, help me.
Mungu wa mwanzilishi, kimbilio mfalme, kimbilio Baba wa mbinguni, ninakuomba mfalme wa ajabu, ninakusihi mtakatifu wa mbinguni, Baba mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, kimbilio.
God of the founder.
Kweli Bwana Yesu. Oh, haleluya. Kweli Bwana Yesu, roho ya wana, mbona siwe mwana mimi? Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha. Ya Bwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu mfalme wa ajabu, Bwana Yesu mfalme wa ajabu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu.
Nakuomba mfalme mkuu, nakuomba mfalme wa ajabu, roho ya kukosa kuwa mwana, hakuna cha kurithi hapa, ni matatizo mbalimbali. Nakuomba mfalme wa ajabu, nakuomba mfalme wa ajabu, nakutukuza mfalme wa ajabu, nakuomba mfalme wa ajabu, nakutukuza mfalme wa ajabu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, jalia Bwana Yesu, tunaangamia Bwana. Oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, kulilia Baba mwenye nguvu. Asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu. Baba nakuomba Yesu mwana wa Mungu uliye juu, usiniache Bwana Yesu, usiniache Bwana Yesu. Nakulilia mfalme wa ajabu, nakulilia Bwana Yesu mfalme, nakutukuza mfalme wa ajabu. Ni wewe mfalme wa ajabu, ni wewe mfalme wa ajabu, Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu. Baba nakutukuza, Baba nakutukuza. Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Kimbilio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu, Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu. Oh, ni asante mfalme, oh, ni asante mfalme, oh, ni asante mfalme, oh, ni asante mfalme. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uwezo, Baba mwenye mamlaka. Hakuna kuchinjiwa, ni magonjwa, ni shida, umasikini. Oh Yesu mwana wa Mungu, kilio mfalme wa ajabu, tukuza mfalme wa ajabu. Kweli Bwana Yesu, ni kweli Bwana Yesu, okoa watu wako Bwana, okoa watu wako Bwana Yesu. Baba ni asante, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana, jina lako litukuzwe mfalme, jina lako litukuzwe mfalme wa ajabu, jina lako litukuzwe mfalme, jina lako mfalme wa ajabu. Kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu mfalme, kweli mwana wa Mungu mfalme, kweli Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, mtakatifu wa milele, Baba mwenye nguvu. Mungu anatafuta watu wake.
God is looking for his people.
Mwana mpotevu alimtafuta akamrejesha,
He sought the prodigal son and returned him home.
akamtoa yeye mwenyewe mwana wa pekee,
He gave out his only begotten son.
kila atakayemwamini asipotee.
For whoever believes in him should not perish.
Aliregesha yeye na akaregesha yule mwana mpotevu.
He returned. And he returned even the prodigal son.
Alimtoa mwana wake mwenyewe.
He gave out his own son.
Watu wana matatizo ya madeni.
People have so many complications of death.
Hata mwingine anasema hiyo ni kawaida.
And finally, one says that's quite normal.
Mwana je?
It's because you're not a son.
Hakuna mtu anamrithisha mtoto wake matatizo.
There's nobody who makes his son inherit problems.
Anamrithisha mazuri.
He'll make him inherit very good things.
Watu si wana, ni wazee.
People are not sons, they are old people.
Na wazee wanajua mambo mengi.
And the elders know so many things.
Lakini watoto hata unaweza kumwona anachezea pesa shilingi 100.
But children, you can see him playing around with money. 100 bob maybe.
Wacha mzee aione hiyo.
If the old one sees it,
Ni nani anataka juu? Ni nani aliweka hii pesa hapa hapa?
he says, who put this money down here?
Mnafikiri inapatikana hivi hivi?
You think it is obtained so easily?
Haya, nipeni.
Okay, give it to me.
Maana anaona hamna haja ya pesa.
Because I think you don't need any money at all.
Basi itatafutwa mfuko wa ndani iwekwe huko.
Then you look for an inner pocket and put it there.
Hata ukaenda na mburuga haitoki.
Even if you go with the soothsayers, it won't get it out.
Lakini Yesu alikuja kuwaita.
But Jesus came to call you.
Yeye mwenyewe aliitwa na yeye anaita, njoni kwangu nyinyi msumbukao, wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha.
He was called himself, and he's also calling. Come to me, all you who suffer, who are heavily burdened, I'll give you rest.
Watu wa Mungu ni tupumzike.
It's just to God we shall get the rest.
Hii shida iko, lakini tukumnyenyekea mbele za Mungu, Mungu atatuokoa tu.
The problem is there. But if we humble ourselves before God, God will save us.
Hakuna anayezaa mtoto wake amwache hivyo
There's nobody who ever bears his son or her son and lives with her like that, suffering.
na kusumbuka. Mimi nilisumbuka, nilikuwa nafanya kazi kwa mbunge hapa Kaloleni hapa miaka hiyo ya nyuma, na nashona suruali yangu na makonge.
I suffered. I was working in an MP's house down here in those very far years back, and was mending my trousers with sisal.
Hata watu walifikiri mkubwa ampi mshahara.
People thought that this man doesn't give me any salary because I wasn't a son yet.
Sijawa mwana je? Haya, nilipojaribu kutafuta kuwa mwana, leo sishone na makonge, nguo inashonwa na mashine huko.
When I tried to look around to be a son, today I don't mend my clothes with sisal. The thing is mended by a machine down there.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, mumeenda mbele za Mungu kukubali kuwa mwana aliyepotea.
Therefore, thank God very much. You've gone before God, agreeing to be a lost child, but not yet.
Bado bado Mungu atawapa yale mnayoyataka.
Not yet. God will give you exactly what you want.
Yeye ndiye aokoaye, sisi ni watu wa kuokolewa.
It is Him who saves. We are just people who can be saved.
Mpeni nafasi Roho wa Mungu.
Give the chance to the Spirit of God.
Shetani atakuonyesha ile sababu na sababu na sababu.
The devil will show you so many causes.
Mwambie mimi nimerudi kama yule mwana mpotevu alirudi na akachinjiwa.
Tell him why I've returned like the prodigal son. He returned and had so many things slaughtered for him.
Umwambie pepo, mimi na matumaini makubwa kwamba nitachinjiwa.
Tell the devil that I have very high hopes that I'll be slaughtered for.
Na utaona Mungu akifanya kazi, majibu yatatoka vizuri sana.
And you see God working and have so many good answers.
Kwa hivyo tunaenda kufunga ibada yetu kwa maombi, na kesho kama mlivyotangaziwa
Therefore, we're going to close the worship service with prayers. And as it has been announced to you, at 10 o'clock,
saa 4 tutakuwa na sema ya wahubiri,
we shall have a seminar for preachers only.
halafu tena kutakuwa na ibada tena ya jioni.
And then we shall have an evening service.
Kwa hivyo nashukuru Mungu, muiombee roho hii, Mungu atuokoe, atupe kuwa wana.
Therefore, thank God. Pray for this spirit, for God to save us and make us sons.
Mtu na babake atasumbuka vipi?
When has his father, how can he suffer?
Yesu akazungumuza, akauliza wanafunzi, akasema, nawauliza nyinyi mlio wabaya, hata hamjui kutenda mema.
Jesus talked and he asked his disciples, he said, I'm asking you, you who are so evil, you don't know even how to do good things.
Je, mtoto wako akikuomba jiwe, akikuomba mkate utampa jiwe?
Now if your child asks for bread from you, will you give him a stone?
Akasema hata.
They said no.
Akikuomba samaki utampa nyoka?
What if he asks for fish? Will you give him a snake?
Hata.
They said no.
Basi baba yenu wa mbinguni atawapa zaidi.
Then your heavenly Father will give you a lot more.
Mimi ninaloliamini ni kwamba Mungu alisema na ni mkweli.
What I believe is that God said, and it is very true, and some discuss with God.
Wengine hujadiliana na Mungu. Hii si heshima.
This is not honor.
Hebu unaonaje wewe?
How do you find it?
Kuokoka kuko kweli?
Is salvation there?
Oh.
I see.
Tuwe watoto.
We should be children.
Hilo tu.
Just that.
Uwe mtoto na utavishwa kama mtoto.
Be a child, and you'll be dressed like a child.
Tena si wewe unanunua, mzazi ananunua.
And it's not you who will buy these things. The parent will buy them.
Wewe hata hutanunua, wewe hata hutasumbuka.
You won't buy these things. You won't suffer at all for them.
Unafanya kurithishwa na Mungu.
Just made to inherit by God.
Unapata maisha ambayo ulikuwa ni utafute sijui miaka mingapi.
You get such a life that you search for for many years.
Kinasema mjaribuni Mungu basi.
It says, try God then.
Na tunashukuru Mungu sana.
And I thank God very much.
Tunaamini Mungu amejibu maombi yetu.
I believe God has answered all your prayers.
Hebu tusimame tupate kufunga ibada yetu.
Let's stand up now so we may be able to close the worship service.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads. We beseech one brother
Tunasihi ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
to close the service for us with prayers.
Mungu wa mama yetu mwanzilishi Bwana, Mungu wa huruma Bwana, ambao umezungumza ndani ya mtumishi wako Bwana.
Oh, hallelujah.
Ninakushukuru Mwokozi kwa sababu uliona Bwana hatuna roho ya wana, ndio maana Roho wako Mtakatifu familia ndani ya mtumishi wako Baba. Nashukuru Baba, maana tumekuja mbele zako, tumekulilia e Mungu. Nina hakika kwamba kila aliyekuja mbele zako akadai neno hili Baba, nina hakika umeumbia kila mmoja hiyo roho ya wana Mwokozi, ili tukaweze kurithi hayo mema uliotuitia mwana wa Mungu. Nakushukuru Baba kwa sababu tulianza pamoja nawe. Angalia nyumba mwanzilishi wako, ninakuomba Baba, endelea kuifunika, endelea kuibariki, endelea kuiokoa Bwana, maana kwa ajili ya nyumba hiyo tumekusanyika hapa Baba, na nyumba ya mtumishi wako, endelea Bwana kuibariki, ukampe nguvu zaidi, ukamtie nguvu zaidi, ukampa na uzima wa kamili, ili akaweze kutuhudumia Akaweze kutuombea, akaweze kutuambia la kutoka kwa Baba. Nina hakika mwana wa Mungu umesikia kila ombi la kila mmoja Baba. Fumua kanisa lako kwa amani, ukawalaza watu wako kwa amani. Nina hakika Mwokozi umetenda tena umetimiza Baba, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Bwana awabariki sana ndugu zangu.
Amen. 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 Amen.
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza, anaweza Bwana, aweza, yeye aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza, anaweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza, anaweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza, anaweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, Mungu wa mbinguni, yeye aweza, anaweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, Mungu wa mbinguni, yeye aweza, anaweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza. Imba Bwana wa mabwana, yeye aweza. Imba Bwana wa mabwana, yeye aweza. Mungu wa milele, yeye aweza. Mungu wa milele anaweza mambo yote. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Lift Jesus higher. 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 Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe. Anaweza yote. Anaweza. Anaweza yote. Anaweza. Shangwe na vigelegele. Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe Mungu wangu. Nikikupata nimepata vyote. Nikikupata ni matapa yote. Nikikupata napata uzima.